Wakuu wa usalama pamoja na viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Wajir wameandaa mkutano na wakazi kutoka kaunti ndogo zote sita kujadili suluhu ya mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara katika kaunti hiyo. Serikali imesema kuwa itaendelea kuhusisha umma kwenye mikutano ya aina hiyo ili wananchi pia waweze kusaidia kwenye vita dhidi ya ugaidi. Abdulghafar Hussein anaarifu zaidi.
Mkutano iliyoleta pamoja viongozi wa kisiasa, wakuu wa usalama, viongozi wa kidini pamoja na jamii kutoka maeneo bunge sita katika kaunti ya Wajir, kila mmoja akitoa maoni kuhusu mbinu za kukabiliana na makundi ya kigaidi.
Sisi tuko hapa leo hii tunapoteza rasilimali ya serikali, wakati wetu hapa tunaangaliana kwa sababu kuna ugonjwa kati yetu inaitwa Al-Shabaab na hatutaki tuseme ukweli.
Kaunti ya Wajir imekuwa ikiathirika na mashambulizi ya kigaidi kwa muda mrefu, huku maafisa wa usalama na wananchi pia wakiendelea kupoteza maisha yao. Hata hivyo, wakazi wameelezea umuhimu wa kuboresha uhusiano baina ya maafisa wa usalama na wananchi kwenye vita dhidi ya magaidi.
Sisi kama county security team tunatakana tuongee na wananchi, na ndio sababu utasikia wanasiasa wako hapa. Tuweke vichwa yetu pamoja kwa minajili ya kuzungumzia maneno ya usalama katika Wajir.
Serikali ya kaunti sasa imezindua nambari ya simu ambayo wananchi watatumia kutoa taarifa iwapo watashuhudia au kushuku kitendo cha kigaidi.
Kuna hii hotline ambayo unaweza kuripoti ujambazi wowote mahali popote katika Wajir.
Viongozi hao walichukua fursa hiyo kuelezea jamii kuhusu jopo kazi la maridhiano la BBI, wakisema kuwa kama jamii zinazoishi katika kanda ya kaskazini mashariki wanaunga mkono ripoti hiyo na wako tayari kwa mkutano inayotarajiwa kufanyika huko Garissa.
We are 100% supporting the Building Bridges Initiative initiated by His Excellency President Uhuru Kenyatta and supported by the Honorable Raila Amolo Odinga and as led by Mzee Yusuf Haji.
Na huko Mandera, washikadau wa usalama wametoa maazimio kadhaa ya jinsi ya kukabiliana na ugaidi. Baadhi ya maazimio hayo ni kujumuisha somo la ugaidi katika mtaala wa shule, wanajeshi watumwe kulinda mipaka yote ya nchi kuanzia Mandera hadi Kiunga, Lamu. Wananchi wazidi kutoa ripoti za ujasusi huku maafisa wa usalama wakitekeleza ripoti hizo. Mengine ni kuwapa askari wa akiba mafunzo maalum na vilevile silaha hatari za kukabiliana na Al-Shabaab. Akisoma maazimio hayo, gavana wa Mandera Ali Roba alisema ipo haja ya kuongeza maafisa wa usalama katika maeneo yanayodhaniwa kuwa na magaidi wanaoishi na wakazi.
Kenya Defence Forces should be redeployed to secure our own borders by creating a buffer zone inside Somalia along our border up to Lamu. That the security teams must respond swiftly to any actionable intelligence are shared. Reinforce the mind and heart campaigns to increase the resentment of Al-Shabaab. Operationalize county action plan and establish a special MPR with the same level of sophisticated weapons to match that one of Al-Shabaab.
Huku serikali ikiendelea na mkutano na wananchi kujadili suluhu kwenye vita dhidi ya makundi ya kigaidi, wakazi wamehimizwa kuwa macho na kutoa taarifa mapema ili kuzuia athari ya shambulizi. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.